Bana, kama umepita pita kwenye mitandao ya kijamii special kule Instagram, najua umekutana na clip ambayo pia ilikuwa ikimuonyesha dada yetu hapa Rukia Ruki mwenyewe ambaye pia tunafahamu bana, huyu ni shemeji yetu kwa ndugu yetu Mbwana, wengi tunamfahamu kama pia Mbosso, amezawadiwa gari na kwa mujibu wa yale ambayo pia sisi tumeona kupitia mitandao ya kijamii. Naitwa Roger Mastory, tume tumtafute Rukia atuthibitishie, je, haya ambayo pia tumeona mitandaoni ya kweli ama ni la? Kama unavyojua bwana mji wetu bwana, sisi huwa tunaenda mambo kwa ushahidi, si ndio? Eh? Tuko vizuri eh?
Eh, waalaikum salam mambo.
Asalamu alaykum. Unafunga?
Eh.
Inapanda kweli?
Mm.
Mbona kama haipandi pandi?
Inapanda bwana.
Isile mishikaki ya Malkia Karen pale usha kazia kidogo.
Nino.
Jamani naingia huko. Baby baadaye.
So mimi, aya.
Usiko umekazia kidogo na nini?
So mimi mmemwona Kobe alikuwa ameenda kuchukua hiyo mishikaki na kaondoka nayo hapa. Mimi nimefunga.
Uko vizuri.
Mm.
Mimi nimefurahi. Kumbe una kishughuli chako, kibiashara chako hiki, mashallah mwenyewe.
Eh, jamani karibuni. Kuna t-shirt hapo mwanzo na kali.
Nimeziona kali na hata wadada pia naona umewapendelea sana.
Eh, vitu vingi sana vya wadada na vya wakaka pia.
Okay.
Mm.
Sawa. Hapa hakuna uwepo wa bwana hapa eh?
Hamna.
Eh? Mbona umecheka Rukia?
Yaani ulivyoielezea eti kwa hamna uwepo wa bwana.
Maana ndo mnasemaga hapa hakuna uwepo wa bwana hapa, mimi mwenyewe.
Ah, support.
Amesupport inamaanisha.
Obviously yupo ambaye ana support, alisupport.
Okay.
Mm.
Hiyo umeiongea kinyonge hiyo kama haijatoka moyoni.
Mm? Hamna, imetoka moyoni.
Okay.
Mimi kila kitu nasapotiwa. Sifanyagi mwenyewe.
Wanasemaga oh bana, mwanamke akisapotiwa na mwanaume sijui ni yeye mwenyewe sio mtu wa kujichanganya, sio mtu wa kupambana na nini. Wewe unachukulia gani hilo?
Yeah. Huyo mwanamke yeye anapata hela wapi?
Sasa wengine wanapambana kwa sababu biashara zao, zingine wanafanya fanya biashara zao.
Ndio hizo biashara. Amepata wapi mtaji wa biashara?
Hapo ulianza na mtaji wa kiasi gani ambao pia shemeji yetu alikupatia?
Shemeji gani Roja?
Si ndio umesema kwamba kuna biashara hii ambayo pia wewe umeifungua?
Mimi kwanza biashara nilianza online ujue. Nilianzaga online kabla ya hivi nilifunguaga inaitwa I think ilikuwa nilikuwa najiita nini? Ruki Bomba.
Ruki Bomba.
Baada hii ya Rukia Ruki Collection. Ushaelewa.
Okay.
Kwa hiyo nikafikiria nikaona Rukia Ruki Bomba sijui yani alijakaa vizuri. Kwanza kuna mtu alikuwa anapenda kunitania, ananiita mi bomba bomba. Nikaona kama alijakaa vizuri, alijakaa serious na biashara.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilianza online, hapa nilikuwa naangalia vitu ambavyo nimeviachieve vya zamani, yani uone mimi nimeanza muda gani.
Peji ya zamani hiyo.
Ehe, posti zangu unaona nilikuwa tunauza online hii 2023.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana, si unaona? Posti hizi muda mrefu nilikuwa nauza online.
Okay.
2021 nimeanza. Nauza tu online, online, online.
Kitambo sana.
Ndo baadaye kama hivi Mungu kajalia, nikapata frame. Nikaona niite Rukia Ruki Collection.
Okay. Una muda gani sasa hivi?
Kwa sababu ndo kimekaa vizuri. Hapa. Hadi sasa hivi naenda sina muda mrefu.
Mwaka, miaka?
Mwaka bado. Tangu nihamia bado.
Miaka, miezi mitano. Miezi mitano nafika eh? Okay. Mashallah, hongera. Tunaona wadada wengi mjini wapo wapo tu, lakini pia nyinyi mna nafasi nzuri ya kujishikiza na nini, maisha yanaendelea.
Namshukuru Mungu.
Okay. Sawa, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza mimi na wewe, na sisi tumeona kwenye mitandao baada ya kupostiwa kwamba bana Rukia Ruki amepata kijizawadi kutoka kwa ndugu yetu Bwana Mbosso, mzazi mwenza. Lakini pia wambea wakawa wamechomekea chomekea bana, lile uhusiano bado linaendelea mpaka sasa. Ile zawadi ya gari Bwana Mbosso anamaanisha.
Jamani, msije mkamgombanisha huko na mchumba wake.
Amekuzawadia lakini kweli ile gari, si ndio?
Amenizawadia.
Okay.
Sema ndio hivyo tu, kadi nimeacha.
Na kadi umeacha.
Ningekuonyesha.
Ilikuwa ni surprise au ulikuwa unajua?
Nimeacha. Alifanya surprise. Mimi wamenipigia wale nanasi ndo wapo njiani.
Okay. Okay. Kwa mtu asiyejua labda ni aina gani ya gari ile? Mimi ninajua lakini ni aina gani?
Ni Harrier.
Hali ya new model.
Roja Harrier, utaiona hapo nje.
Okay. Unahisi kwa nini Mbosso amekuzawadia gari? Na tunafahamu kweli mna mtoto naye, lakini kama ulivyosema kwamba uhusiano si ilipo, lakini hapa vuta ni kuvuta, yani unatuchanganya Rukia ujue. Yani from nowhere tu bwana Mbosso kweli akuzawadie tu gari, yani from nowhere, yani hapo hatuelewi.
Wewe huwezi kumpa mama mtoto wako gari.
Mama mtoto ex.
Yani ngoja nikwambie, mimi na Mbosso sio ni watu ambao wote tuna vita. Hapana. Tunaongea vizuri. Nadhani katika watu wake ambao anawasiliana nao, mimi pia nipo mmoja wapo. Ni watu ambao tunaongea vizuri kabisa, hatuna shida.
Okay.
Hatuna matatizo yoyote.
Ni zawadi ambayo pia ulikuwa na labda pengine mlikuwa mkizungumza anakuambia bana mimi natamani kuzawadia zawadi ya aina hii na nini na nini.
Nilishawahi kumwambiaga kwamba mimi napenda Harrier zamani. Yeye hapo.
Dream car sasa.
Kabla hizo jazz. Kia Mungu, umesikia Roja?
Mambo ya dream car. Maana baby mimi bana dream car yangu ni
Sikiliza, zamani yeye unakumbukaga alipewaga Harrier zamani. Ehe, kwa mimi nikawa napenda sana ile gari.
Okay.
Kwa hiyo yeye anajuaga kwamba huyu mtu anapenda kitu fulani. Kwa hiyo nadhani amekumbuka.
Okay.
Naona huko alikuwa na mpunga mrefu akakumbuka, kuna mtu ngoja nimpe kitu ambacho alikuwaga anakitamanigi anakipenda.
Okay. Sa Mbosso amezaa na wadada wengi, lakini Rukia unahisi ni kwa nini jamani awe Rukia jamani?
Sasa ile swali pia na yeye mkamuulize.
Ukijiangalia ni uspecial wangu kwa Mbosso, tulishazaa, maisha mengine yanaendelea, ana wanawake wengine ambao pia amezaa nao. Unahisi Rukia what the special ambacho anacho pia mpaka ikafikia pahala ameamua kukuzawadia gari?
Kiukweli hili swali yeye ndo atalijibu vizuri sana.
Kwani wewe umuulizi?
Mi alivyonipa hii nikamwambia asante. Nikamuuliza kwa nini umenichagua mimi, akanambia yani wewe ni rafiki yangu na pia mlezi mzuri kwa watoto wangu. Hivyo
Kumbe na wale wengine unawalea wewe.
nakaa nao pia.
Okay. Kumbe hii story ambayo nilikuwa naambiwa kwamba Rukia bana anaishi nyumbani kwa Mbosso, kumbe ni ya kweli.
Hapana, tuishi pamoja.
Sasa wewe unawalea vipi watoto wake wengine hao?
Nakaa nao mimi hapa nyumbani kwangu. Walikuwa anakaa nao ila wale watoto kwa sababu tangia walivyokuwa wadogo mimi pia nilikuwa nawalea kipindi na mahusiano naye. Nilikuwa niko nao sana, kwa hiyo mimi wamenizoea. Yaani mimi wamenizoea na wakiwa na mimi wapo comfortable kama wapo na wazazi wao waliowazaa. Basi Ikram pia alikuwa anakaa kwa baba yake, ikafikia kuna muda nikawa mimi siwezi yani kukaa mbali na yule mtoto. Nikataka nikae naye na wale nao wakasema mama na sisi na sisi na sisi. Mwisho wa siku nikamwambia na hao wengine wanataka, kwa sababu huwaga hanaga wasiwasi mimi nikiwa na watoto. Anajua kabisa ni mtu ambaye naishi vizuri na watoto. Akawa hajakataa akaniachia.
Okay. Lakini wale wengine wako comfortable kwamba wewe ukae na watoto wao, sio?
Hawana shida kabisa.
Okay.
Nawasiliana nao pia.
Sasa hapa hapo kwenye swala la zawadi ya gari. Uko nyuma nimeambiwa bana swala la zawadi kwa Mbosso sio jambo geni kwako, si ndio? Naambiwa bana Rukia bana mara nyingi zawadi kutoka kwa Mbosso ni swala la kawaida, mara nyingi anakuletega sana sana zawadi.
Kaitani.
Eh?
Kaita zawadi gani nyingine?
Sasa akipata mihela huko bana lazima break ya kwanza kwa Rukia. Kwani umemtilia nini au mambo ya kitunguu swaumu?
Hapana. Hapana jamani. Hapana. Sio kweli.
Bwana Kirungi na si achomoi kwako.
Ah, Roja. Ndio masuala yenyewe hivi jamani.
Na mimi nimeambiwa bwana Kirungi achomui kwa Rukia.
Hapana.
Yaani hata luka luka kote break ya kwanza kwa Rukia.
Hapana. Alafu pia unajua kitu chengine ambacho nini Mbosso hata kama mimi na yeye tukiwa hatuko sawa, kwamba hatuacha labda kufikiria kitu chochote ambacho anaona hiki hapa Rukia, kwa sababu mimi na yeye tulivyoanza mahusiano, tulivyokuwa katika mahusiano, yani tulipotoka, yani Ni yani chini, sijui umenielewa.
Yani from the scratch wanasema wenyewe.
Ehe, ehe. Kwa hiyo nadhani pia na yeye anajaribu kushare mafanikio yake ambayo anayapata, anajaribu kushare na anaona labda kama na mimi pia ehe, nahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni watu ambao tumetoka yani kwenye maisha magumu, tulikuwa tunaishi maisha magumu.
Unahusika.
Kwa hiyo hadi sasa hivi yeye kidogo ana maisha mazuri na mimi pia alhamdulillah. Kwa hiyo naona kwa nini na mimi nisishare na ehe, na pia chengine mi naona kuhusu gari labda chengine labda kwa sababu nini nakaa muda mwingi na watoto kuzurazura na bajaji sio vizuri, labda sijui, ila nyinyi mkimuuliza anaweza akatoa jibu sahihi,
Na mwenzangu. Okay. Sawa.
kwa sababu mimi nimemuuliza ameniambia tu you deserve it.
Okay. Bwana bwana wewe.
Ila nikiuliza kwa nini mimi, yeye ananijibu jibu moja. Sasa mimi nifanyeje?
Okay.
Kwa hiyo yeye labda mkimuuliza ndo anaweza akasema sababu yake.
Unatamani pia kumzawadia na wewe labda ki second born, kitoto cha pili?
Jamani.
Sio mbaya, yeye amekuzawadia mtoto, mtoto mko naye.
Ana mahusiano yake.
Ah, bwana.
Kweli ana mahusiano yake.
Basi tutaenda kukikata hiki kipande.
Ishi, kweli. Unafikiri uongo? Ana mahusiano yake.
Wewe unayajua mahusiano yake?
Eh, tunafahamiana mimi na huyo mchumba wake.
Ah, kweli? Ah, bwana. Hiyo sio kutoka moyo.
Kweli tunafahamiana, tunawasiliana na mchumba wake.
Okay.
Tena yeye hapo akijifanya apokei simu, ananipigia mimi. Hebu wapigie hao kina Faridi, kwa nini anipokelee simu zangu mimi? Unakuta anampigia mimi akinipokea, anambia haya, mpokelee mwenzako simu.
Ah, yani mwanamke wake anakupigia wewe simu? Ah, sio kweli. Mbona kama mwezi mtukufu unaogopa kweli? Eh? Eh?
Kweli Roja, kia Mungu.
Eh.
Eh.
Sawa. Na wewe pia uko kwenye mahusiano, una mahusiano yako?
Mm.
Na nani?
Sasa mbona anasema nipo kwenye penzi zito.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.